Mradi huo kwa jina Mathare-ini Ndonga Irrigation Scheme unatarajiwa kusaidia wakulima katika kilimo cha mboga katika eneo bunge hilo ambayo kwa sasa wakazi hao hutegemea maji ya mvua ili kuendeleza kilimo chao. Akizungumza katika uzinduzi huo, Katibu Mkuu Wizara ya Maji Irungu Wairagu ameeleza kuwa mradi huu utatoa nafasi 3,000 za ajira. Kiragu aidha amesema wanatarajia kuwa mradi huo unaosimamiwa na mamlaka ya kitaifa inayohusu masuala ya unyunyiziaji maji utakamilika wakati uliopangiwa.
Alafu baadaye tutaanzisha mradi mkubwa wa eneo hili wa kilimo unaitwa Kanjathi Mathare-ini Ndonga, ambao pia utakuja katika maeneo haya. Ni mradi mkubwa wa kima cha shilingi 280 million Kenya shillings. Hii ni katika kuboresha maisha ya watu wa eneo hili. Kama mnavyojua, Wizara ya Maji, Usafi na Unyunyizaji ni ile tunaita super enabler. Ndio inafanya enabling ya hizo pira zingine zote nne. Kwa hivyo bila maji hakuna chakula, bila maji hakuna usafi, bila maji hakuna manufacturing, na hiyo ndio tunaendelea kutimiza. Miradi ambayo imekamilika, naweza sema kuna ile mikubwa mikubwa, kuna miwili ambayo imekamilika in the last 2 weeks. Of course mnajua kuna ile Nyanjege irrigation project ya Kangema, hiyo imekamilika, wananchi wameanza kulima.
Wakati wa ziara hiyo, Wairagu ambaye alikuwa ameandamana na mbunge wa Kigumo Ruth Mwaniki walizindua visima vitatu vya maji katika miradi mingine ya maji. Mbunge huyu akipongeza serikali ya kitaifa kwa kujaribu kupunguza changamoto ya uhaba wa maji.
Chukua fursa hii kushukuru serikali kupitia PS wetu wa maji. Hapa kwetu Kigumo tunamuitanga Wairagu wa Mai. Umeona wamama hapa, kuna mmoja hapa tumepatia maji kwake kwa boma tukakunywa, amelia machozi kwa furaha. Juu eneo hili hatujakuwa na maji kutoka dunia ilianza, lakini saa hii tunafurahia kwa vile PS wetu ameangalia kazi kwa njia inayofaa, ametuletea maji ya kukunywa na ya kulima.
Wakazi aidha hawakuficha furaha yao kufuatia kuzinduliwa kwa mradi huo ambao unatarajiwa kuongeza usalama wa chakula.
Jana niliona maji ikiteremka, hata nikasikia machozi. Hata kuna neno nilikumbuka kwa Bible, ati nilikuwa nimegoja Mungu na saa hii ametukumbuka. Nimeshukuru kwa CS wa maji Wairagu, Mungu akubariki.
Inaaminika kwamba Katibu Irungu Wairagu anamezea mate cheo cha ugavana kaunti ya Murang'a. Faith Ndeto, Undugu TV.